Serikali wilayani Geita imetoa onyo kali kwa wananchi wanaojihusisha na uharibifu wa mazingira katika msitu wa hifadhi ya Samina ili kupisha maeneo yanayotumiwa na jeshi la wananchi kufanya mazoezi ya kuwajengea utimamu wa kivita kwa maafisa na askari ili wajiimarishe katika utendaji kazi. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ya Geita Wilson Shimo katika hotuba yake iliyosomwa na mshauri wa jeshi la akiba mkoa wa Geita Kanali Johnson Kikoti wakati akihitimisha zoezi la wiki mbili linalofahamika kwa jina la Timua Vumbi kwa ajili ya kuwajengea uwezo maafisa askari wa jeshi la akiba wa wilaya ya Geita wakisimamiwa na kikosi cha jeshi la wananchi 23 Biharamulo Kagera. Kamanda wa kikosi cha jeshi la wananchi 23 Biharamulo Kagera, Meja Rafael Pasco, amesema kuwa mafunzo hayo yanafanyika kwa lengo la kuwajengea uwezo maafisa wa jeshi, askari na jeshi la akiba.
Kwa hiyo tunatoa onyo na rai kwa watu wote wanaofanya shughuli za kibinafsi kwenye maeneo haya. Narudia, tunatoa rai, ni marufuku kufanya shughuli zozote za kibinafsi kwenye eneo hili. Hii kazi mlioiona leo ni endelevu na hatutatoa taarifa tena. Kwa hiyo chochote kitakacho kupata au kitakachompata mwananchi humo itakuwa sio kazi yetu. Mifugo na watu ni marufuku. Hakuna kukata mkaa wala magogo wala kuchoma moto. Kwanza, uharibifu unatuharibia sisi wanajeshi kuweza kupata maeneo ya kujificha kufanyia shughuli zetu. Pili ni kwamba sisi wenyewe tunahatarisha maisha ya vizazi vijavyo. Mvua itanyesha, ukame utatawala, njaa itaingia. Kwa hiyo katika upande zote mbili, sisi kama wanajeshi, eneo letu la kufanyia mazoezi tunatakiwa tupate maeneo yenye vificho. Sasa mnapokata miti, kuchoma moto, kuharibu, manake mnatuharibia eneo letu. Tumerudi kulikalia ili tuliendeleze libaki kama lilivyokuwa awali. Na hili napenda kuelekeza au kutoa maagizo kwenu ninyi, kwa sababu mnaishi kwenye jamii hizo, kuwepo na ushirikiano hali ya juu.
Afande mgeni rasmi, tupo hapa sehemu ya zoezi la timua vumbi iliyokuwa likifanyika takribani wiki mbili zilizopita na bado linaendelea, lakini kwa leo tunahitimisha kwa ajili ya baadhi ya askari wa jeshi la akiba wanaendelea na mafunzo, waendelee katika mafunzo yao, lakini na majukumu mengine yataendelea kama kawaida.
Tupo katika eneo la msitu wa hifadhi Geita, katika eneo la Samina ambalo limepakana na huu msitu wa hifadhi, lakini tuko tuna mazoezi ya kijeshi ambayo yanaendelea. Tumeanza nayo sasa hivi tunaenda wiki ya pili, na katika mazoezi haya ya kijeshi kuna mambo mbalimbali yamefanyika katika pia uhifadhi, kwa maana zile doria zilizokuwa zinafanywa pamoja na mafunzo. Na katika kazi zetu ndani ya wiki hii tulifanikiwa kukamata watuhumiwa watano, lakini hawa watuhumiwa tumewafikisha polisi ambao tuliwakamata wakiwa na makosa mbalimbali ikiwepo kuchunga mifugo ndani ya hifadhi, kilimo pamoja na uchomaji wa mkaa.